Wakamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize, nitakusaidia. Tasema haraka haraka mambo yafuatayo. Bwana asifiwe. Umuhimu wa maombi kwenye maisha yako. Maana wengi hawapendi kuomba. Na nataka nikwambie kitu kimoja, kama una uwezo wa kuomba hata uwezo wa kusoma neno huna. Usiwaambie unahubiri neno lakini kuomba huwezi, hiyo ni sifuri kabisa. Nakwambia ukweli, na kitu ambacho hakiwezekani. Kiwango cha maombi yako ina determine uwezo wako wa kusoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alikuwa na muda mwingi ambao alikuwa anatumia kuomba. Kuna mtu ukimwambia habari ya kuomba anahisi unamtesa. Sasa tuangalie kwa hao waheshimiwa. Hawa hapa walikuwa wanaomba, lakini ndani yao sawa na kwamba walikuwa wanaomba, wanaamini Mungu yupo, lakini Mungu anaweza akafanya. Lakini pamoja na hayo bado imani yao ilikuwa iruhusu kwamba Mungu anaweza akafanya saa ile ile walivyokuwa wanaomba. Lakini walikuwa na juhudi kabisa.